Samia, kama unalijua Mama Samia, tunakuomba sisi wanawake wenzako tunanyanyasika, wakati nchi hii ni ya kwetu. Kwa nini Watanzania wengine waishi maisha ya amani, waishi maisha ya raha? Huyu diwani hatufai.
Wakazi wa kijiji cha Kikundi wilayani Morogoro mkoani Morogoro wamemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuwaonea huruma kuhusu ardhi yao ya asili inayomilikiwa na mwekezaji wa kampuni ya Uluguru Corporation ambaye wanadai ameshindwa kuiendeleza. Wakizungumza katika mkutano wa kijiji mbele ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Jerry Silaa, wananchi hao wamesema kuwa wamekuwa wakifanyiwa vitendo vya fedheha ikiwemo kupigwa na kuchomewa makazi yao na mwekezaji huyo. Aidha, Waziri Silaa amewataka wananchi hao kuandika barua ya maombi ya ardhi huku akiwasihi kuacha kujiundia kamati za kuchangisha uratibu wa shughuli za ardhi.
Mama Samia, kama unalijua Mama Samia, tunakuomba sisi wanawake wenzako tunanyanyasika, wakati nchi hii ni ya kwetu. Kwa nini Watanzania wengine waishi maisha ya amani, waishi maisha ya raha? Huyu diwani hatufai, kamishina hatufai. Tumepeleka malalamiko hadi kwa kamishina, kamishina kakimbia, katuachia ofisi. Jamani.
Tunaumia, tuna familia, hivi tuibe? Tufanye nini mzee? Mheshimiwa, tufanye nini? Tufikie kuwakaba watu tuwaue? Si tunaishi kwa ajili ya mashamba, tunalima, tunateseka. Hebu angalia watu kama hao wanyonge. Siku moja nimekuja nimekuta mama wamemchomea moto huyu. Mimi nimesubiri, nimejitahidi kumzimia moto huyu mlemavu angeungua, lakini wafanyakazi wamemchomea moto. Tunakwenda wapi? Kama serikali umesema sikivu, tunaomba itusikie. Tuna kilio kikubwa, tuna makaburi,
Kina mama tusikilizane basi,
tuna makaburi yetu chungu nzima humu.
tusikilizane.
Inauma Mheshimiwa, tuna makaburi yetu humo yanachomwa moto, hatugusi. Sasa kama unavyoambiwa mababu zetu wako humo, leo tunaambiwa maeneo hayo hayatuhusu. Sasa kama yeye ni mwekezaji, hebu angalia hali ya hapa ilivyo. Yeye si mkulima, angalia hali kweli, analima. Hiyo miembe unayoiona wamepanda watu wazee wetu nyuma, na yeye ndio anavamia msitu huko kule. Basi tumwambie nenda kwenye msitu kule, hataki, anataka huko kwenye jamii. Hebu mheshimiwa, mimi nikuombe, hebu fikisha, kamwambie rais basi atuonee huruma. Kama tunabembelezwa kupiga kura, inakuwaje kwenye haki zetu tunanyimwa? Ninashindwa kuelewa hii serikali.
Ukigusa huko utatolewa mbio, ukifanyaje utafanya hivi. Lakini sisi tunachoomba ni tupate ardhi yetu ili tusaidie. Sasa mtu kama mimi hapa ambaye nimezaliwa hapa, babangu kazaliwa hapa, kila kitu kiko hapa, ukiniambia nihame naenda wapi? Sielewi pa kwenda. Tunaomba tu Mheshimiwa Waziri, tuangalie kwa jicho la huruma watu wako, vijana wako. Sisi vijana nguvu kazi ambayo inahitaji tuendeleze taifa hili. Tusipofanya kazi tutaendelezaje taifa letu? Bila kilimo, kwa sisi ambao hatujabahatika kupata labda elimu kubwa, hatuwezi kuishi. Kiukweli tegemezi letu sisi ni kilimo, na ndiyo maana kila unachokifanya sasa hivi hakiendi.
Wawekezaji wameshindwa masharti. Hakuna ng'ombe, hakuna nguruwe, hakuna mabwawa ya samaki. Wazee wetu walitoka, walienda Kikundi, walienda Mikese. Hawakukaa sana, wamekaa kidogo kisha tukarudi. Baada ya kurudi, ndugu mheshimiwa, 82, 83, 85 serikali ya kijiji cha Kikundi haikutaka kuitisha mkutano mkuu wa kijiji. Wamekaa, wamewapa shamba Uluguru Terrace Corporation kwa muda wa miaka 32, 33 toka mwaka 85. Ilipofikia 99, ndugu mheshimiwa, ndipo ulipoanza mgogoro 99. Kijiji cha Kikundi kimeitisha mkutano kulidai shamba lirudi.
Tulipoenda kwa Mheshimiwa Naibu Waziri baada ya kupeleka lalamiko letu hususani mgogoro unaotuathiri Kidago miaka mingi sana, lakini hakuna ufumbuzi au hakuna maamuzi mwafaka ambaye na sisi tujikute kwamba tuko kwenye nchi yetu Tanzania Ambaye tuishi kama wenzetu. Tunakosa sisi huduma zote kuanzia maji, umeme, zahanati hatuna. Yaani tunaishi kama vile kama mateka fulani.
Mimi nadhani turudi nyuma. Turudi nyuma kwa maana sasa wale ambao kwanza tulitambue shamba na kufufua mipaka yake. Na kwa utaratibu, sababu shamba lina hati, tuseme wale wote walioko ndani ya hati ni wavamizi kwa hoja zozote zile walizonazo. Alafu baada ya hapo mwananchi yeyote anayeona hana pa kurudi, maana kuna wengine wamesema kule Lukonde wana maeneo, anayeona hana pa kurudi awasiliane na uongozi wa kijiji, awasiliane na mkuu wa wilaya, aombe eneo. Mkuu wa wilaya atamwambia mimi kwenye wilaya yangu kwenye eneo hili, labda na eneo lingine, na uwezo wa kupatia eneo kiasi kadhaa kwa ajili ya kuendesha shughuli zako. Kwa sababu mimi nilikuja Morogoro leo siku ya pili, sijapewa sentimita moja ya eneo. Mkuu wa wilaya huyu hapa, nilikuwa na mkuu wa wilaya ya Kilombero jana, nilikuwa na mkuu wa wilaya ya Mvomero, mimi sijapewa eneo. Na wako Watanzania wengi nchi nzima hii hawajapewa eneo lolote na serikali, wako kwenye vijiji vyao na maeneo yao ya mirathi, wanaendelea shughuli zao. Kwa katika sisi hapa kaya 181, yule ambaye anajiona kwamba kule kijijini hana pa kwenda, Mama Sanga hataki kurudi huko kwao, anakumbuka kwa mzee wake aliyomkarimu hapa, aandike barua ya maombi. Akiomba mkuu wa wilaya utashughulikia kwa mamlaka ulionayo, alafu utawapatia kila mtu. Na kwa bahati mbaya sana ni wasihi, masuala ya ardhi ni bora upambane na nafsi yako mwenyewe. Haya kuleta kamati, mtachanga pesa, mtafungua kesi huku, mtashindwa huku, mtakuwa na safari za Dodoma. Haya leo niko hapo Morogoro, alikuja Dodoma ataniona? Si gharama tayari hiyo. Na mimi tokea niteuliwe nimeomba sana Watanzania mningoje, nitakuja mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kijiji kwa kijiji. Ndio kazi iliyotumwa na Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha tunawahudumia Watanzania. Leo ukija Dodoma utunikuta. Kwa nadhani kuanzia sasa mtenge muda mzuri, labda ndani ya siku 60 mwe mmefikia kwenye mwafaka.